Ebana, mambo vipi? Kupitia reality show iliyofanyika kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambayo ilihusisha mastaa wengi sana kutoka hapa Afrika. Movie hiyo ni hii hapa ni series ya pili ambayo imetoka. Basi Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjia juu mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz, kwani kulingana na session au kulingana na kipande kilichokuwa kinahusisha wawili hawa katika movie hiyo, basi Diamond alihusisha maneno mengi ambayo hayakuandikwa katika scene. Sasa Zari the Boss Lady amemjia juu Diamond Platnumz, kwani kabla ya movie kutoka Zari the Boss Lady alikuwa bado hajatambua nini ambacho Diamond Platnumz alikiongelea katika scene yake. Sasa katika scene yake Diamond Platnumz aliongeza maneno mengi ambayo Zari the Boss Lady anasema kwamba ni ya uongo. Sasa Zari the Boss Lady anasema kwamba Diamond ana uwezo wa kumpata mwanamke yoyote bila kumhusisha hata yeye katika maisha yake. Yaani kumuongelea yeye haimaanishi kwamba mwanamke huyu kwa sasa hivi ameshaolewa na mwanamke huyu ingekuwa kuna nafasi ya kwake na Diamond Platnumz kurudiana, ana uhakika kwamba Diamond Platnumz angerudi kama chita kwa spidi ambayo ni kubwa sana. Lakini Zari the Boss Lady katika maandishi yake aliyoandika pale Instagram, kwa kifupi tu amemwambia Diamond Platnumz na kutomuhusisha na hawa watoto wenye miaka 20 katika maisha haya. Alimkuta akiwa anaendesha magari makali, alimkuta akiwa ana pesa nyingi katika maisha yake. Diamond Platnumz wamekuwa katika mahusiano kwa sababu ya watoto tu, lakini pia Zari the Boss Lady, mpango ambao ulikuwepo katika sini ambayo ilikuwa ni kwenye reality show ambayo walifanya kati ya Diamond Platnumz na Zari. Siku ya sini hiyo, Zari alikuwa na mpango wa kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa tatu ambako aliongelea katika sini hiyo, lakini kulingana kwamba Diamond Platnumz alikuja tena akamchafua Zari the Boss Lady katika sini yake mwenyewe ambayo Zari hakuwepo location katika siku hiyo, basi ndicho kilichovuja katika sini na kusababisha yote yakatokea. Sasa chanzo cha ugomvi huu basi ni sini ya kwake Diamond Platnumz na si vinginevyo. Lakini pia Zari the Boss Lady anasema kwamba Diamond anaweza akawa na mwanamke yoyote na kumchumbia mwanamke yoyote yule ambaye anamtaka katika ulimwengu huu kwa sababu ni star, lakini bila kumhusisha hata yeye mwenyewe. Lakini Diamond Platnumz mpaka sasa tunaweza tukasema kwamba hajajibu jambo lolote lile linalomhusisha yeye na Zari the Boss Lady, labda wanayajenga huko private, sio public. Na sasa Zari the Boss Lady kupitia posti aliyoiposti ameifuta katika ukurasa wake wa Instagram kwa malengo ya kuweka maisha yake na Diamond Platnumz katika hali nzuri. Yawezekana Diamond Platnumz amemwomba Zari afute posti ile kwani inachafua heshima ya familia. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.